Bwana wako kama atakuja, wacha nikuombee kwanza ndio niende. Maandiko majaribu. Hosana haleluya. Jina lake Emanueli, Hosana haleluya. Jina lake Emanueli. Mama kanisa. Mama kanisa. Ai, hii boma haiko, hakuna watu amani. Mama kanisa. Ehe. Wameenda wapi asubuhi jameni? Mama kanisa. Barabara wako ama nini? Jina lake Emanueli. Hosana haleluya.
Pasta, pasta.
Oh. Ah, mtume mama mama mtangazo huko kumbe.
Ah, niko. Eh, karibu, karibu pasta.
Habari asubuhi. Unajua nimekuwa na ndani kweli niko kwa nyumba ndani na mimi nakuja napisha uonekani.
Ah, kweli pasta, sijasikia. Nimekuwa kuna shughuli nafanya huku sijasikia pasta.
Yaani inamaanisha ukipiga chapati kwa nyumba hata mgeni akipiga nje, akipiga hodi nje hawezi sikia.
Sasa sijakuwa napika.
Ah, nimewafundisha namna ya kukaribisha wageni, eh? Kila siku nawakaribisha namna ya kukaribisha wageni, na ndio nawaambia kwamba kwa njia ufalme wa mbinguni itakuwa kazi ngumu sana nyinyi kuenda, kwa sababu mnasahau maagizo ambayo nawapea.
Lakini lakini pasta pole. Ni vile tu nilikuwa sijasikia.
Hmm? Ah, usimnijua, unajua nilikuwa nadhani huko, lakini anyway tuachane na hayo. Kitu ambayo imenileta hapa, nilikuwa nataka tuongelee.
Au kai pasta?
Asitakaa ninaenda, unajua nimetokea maombi kule mlimani. Na sasa ni hata
Nadhani ungekaribia tukunywa chai kidogo.
hapana, tutakunywa siku nyingine, nitakunywa siku nyingine mama kanisa. Sasa nilikuwa nataka nikwambie, unaona kanisa watu wameongezeka.
Ili kweli amen sana.
Eh? Na ni kazi ya Mungu, ni kazi ya Mungu inafanyika na ni kule mlimani naomba sana, ninaomba sana, licha majaribu ni mengi lakini naomba sana.
Amen. Mm.
Unasikia?
Eh.
Sasa mimi nilikuwa na nimekuja hapa, watu wa Mungu wako wanaongezeka, washirika wameongezeka kanisa, lakini sadaka bado iko pale pale.
Mm.
Sasa wewe kama mama matangazo, nilikuwa siku ya matangazo Jumapili ikifika, nimekuja nikualati mapema. Unasikia? Uwaeleze washirika kwamba hata pesa ya chini ache ikuwe shilingi 100 100, kwa sababu sasa mwingine anakuja mpaka na shilingi tano tano, pesa inatoka natoka na watu wengi sana, na niko na watoto university, nataka nisomeshe watoto university. Unaona ni kazi ngumu.
Sasa pasta wewe, kama unaanza kutoa maximum ya watu kutoa sadaka hivi kwa kanisa na si wenyewe maisha yetu ni ngumu hivi, tutawezanaje?
Hmm. Andiko linasema kwamba atoaye ndiye anapewa zaidi. Unasikia? Sasa nyinyi mkitoa kama washirika wangu ndio mtapewa zaidi. Usikuwe na maisha magumu, kila mtu anampitia maisha magumu. Hata mimi kanisa hiyo ndio iende ijae hivyo watu wengi. Nimepitia mambo mengi, ni kule mlimani nimepigana, shetani amenijaribu mpaka ninapata majaribu kila siku kila siku, umesikia? Sasa nyinyi wewe utatangazia watu, wachana mambo mengi. Wewe nyinyi mtabarikiwa, umesikia? Hmm?
Mimi haina shida, wacha nitaongea nao.
Mtabarikiwa. Sasa usikosahau, usisahau. Sababu wanatoa shilingi 5, mtu wa chini akuwa anatoa shilingi 100. Kwa sababu saa hizi mambo imekuwa mingi. Mimi naye najaribiwa kila siku na mchana, umesikia? Na nilikuwa nauliza kabla ya hapo bwana yako ako.
Hayuko, ametoka ameenda kazi.
Okay bwana, sasa kama bwana yako hayuko, tuingie na nikuombee kwa sababu nilikuwa nataka sana kukuombea. Eh? Tuingie na nikuombee. Neno la Mungu linasema kwamba unapotembelea washirika wako, unawaombea, unawajulia hali. Tuingie nikuombee. Najua una matatizo mengi sana isipokuwa mwenyewe hujui. Eh?
Sawa, karibu pasta.
Matatizo ni mengi, unaona matatizo ni mengi, tuingie nikuombee. Bwana yako atakuja saa hii kweli?
Hawezi kuja saa hii, karibu pasta.
Sawa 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 sawa. Bwana yako kama atakuja, wacha nikuombee kwanza ndio niende. Maandiko majaribu.